Imesema wana Makambako ni wafanyabiashara wanastahili soko la kisasa. Tunakwenda kujenga soko la kisasa Makambako ndani ya miaka hii mitano. Lakini vile vile ilani ya CCM inasema kwa hali ya Makambako ikiwa inaunganisha maeneo mbalimbali nchini, ikiwa kiungo cha maeneo mbalimbali nchini, wanayo haki ya kuwa na stendi ya kisasa. Tunakwenda kujenga stendi ya kisasa Makambako. Lakini vile vile ilani ya CCM inasema kwa kuwa wana Makambako wengi wanategemea biashara, ni wazi kwamba wanataka sera rafiki za TRA, sera rafiki za kodi. Tunakwenda kusimamia katika miaka mitano inayokuja kuwa na sera rafiki kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi zao kwa hiari, lakini pia wajisikie wakichangia maendeleo yao, lakini kodi ambazo zinakuwa kodi stahiki na sio kodi za kubambikiziana. Lakini tumesema vile vile katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa idadi ya wana Makambako inaendelea kukua, ni muhimu vituo, mazingira yao ya afya yaboreshwe zaidi. Lazima kujali zaidi afya za watu wetu wa Makambako. Na katika kuzingatia hilo, Chama cha Mapinduzi kimeamua kwamba katika eneo la Makambako katika miaka hii mitano tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya viwili, lakini pia tunakwenda kujenga zahanati mpya tatu, lakini pia tunakwenda kuboresha hospitali yenu ili hospitali yenu iweze kutoa huduma kwa wana Makambako wengi zaidi, lakini pia kwa viwango vya hali ya juu. Lakini pia kwa kuzingatia idadi ya watu inayoongezeka, tumesema tunakwenda kuongeza idadi ya sekondari zetu za Makambako, lakini pia tunakwenda kuongeza idadi ya shule za msingi. Eneo la madarasa katika shule za zamani, tumeamua kwamba shule za zamani lazima zipanuliwe. Tunakwenda kuongeza madarasa 241. Hapo vipi?